Serikali twaweza kuondoa sauti na nguvu. Kuna sauti ya sebleni, kuna sauti ya chumbani. Hata mpiga debe wana sauti yao moja mia. Ndio wamekwenda koleji moja hii. Tuko vitani. Hakuna afande anayesema mbele tembea, huyo sio afande. Mwizi anaiba amani yetu, anaiba akili yetu, anaiba mali zetu. Huwezi kumwambia mwizi, we mwizi, nirudishie basi smartphone yangu. Huyo sio mwizi, huyo shemeji yako. Mwizi lazima upige kelele. Moja, mbili, tatu. Tukishirikiana wazazi, serikali, twaweza kuondoa madawa ya kulevya. Tukishirikiana wazazi, serikali, twaweza kuondoa madawa ya. Anayeweza ni nani? Sisi sote tunaweza, tuamue madawa ondoka. Oh, anayeweza ni nani? Sisi sote tunaweza, tuamue madawa ondoka. Tukishirikiana wazazi, serikali, twaweza kuondoa madawa ya kulevya. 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 Anayeweza ni nani? Sisi sote tunaweza. Changamoto ndio mtaji wenyewe huo. Bila changamoto duniani unakuwa sio mtu. Kama hutaki changamoto, nenda makaburini, hakuna tozo wala bando. Nenda kaburini. Lakini kama upo duniani, changamoto ni muhimu. Na ukiona hakuna changamoto hata mke na mume, basi njooni muombewe, nyie msikule. Changamoto ndio maisha. Kwa changamoto zinanifanya nisonge mbele. Changamoto ya kwanza, namna hawana kazi hapo. Wanahitaji kazi ujue. Wakati mwingine wameingia kwenye makundi yako kwa kukosa kazi. Sasa wakati mwingine wewe kipato huna, unapata tabu nao, hawana kazi. Jambo la pili, jamii inakuonaje? Maana wamewakataa. Wakati mwingine wananiita mchungaji mlandumu na ngada, na pia anakula bange, unapata changamoto. Hata wachungaji wenzio wanakusema vibaya. Huyu mla bange, mwangalie anavyoongea na sauti lake. Unapata changamoto. Wakati mwingine nakamatwa ujue, kule da nakamatwa. Natiwa ndani wakati mwingine, lakini kwa ajili yao napambana. Changamoto ya tatu, wengine wanakuibia pale nyumbani, wao wananiibia, lakini maisha yanaendelea. Wao wana thamani kuliko sufuria au bakuli. Yeye ana thamani kuliko hela. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi. Changamoto nyingine, wakati mwingine wako mahakamani, unahangaika kwenda mahakamani kupambana uwatoe. Wakati mwingine wanasingiziwa hawa mahakamani. Wengine wamekataliwa nyumbani, jamii imewakataa, unapambana nao mpaka watoke. Na sio jambo dogo, ni safari ndefu ya maisha. Ule uwezo wa kuvumilia. Mie kule Dar es Salaam naishi nao nyumbani, unavumiliana nao hata miezi 9, unapambana nao wasonge mbele. Changamoto ya kujitoa ya muda pia, na mimi natafuta maisha, lakini muda wako lazima ukae nao, ufanye maisha wasonge mbele hao. Changamoto ni nyingi mpendwa. Nyingine jamii inakuona huna maana. Mchungaji huyu mlabange mlaunga, mchungaji mateja wamemharibu, unatukanwa matusi yote kwenye mitandao, unatukanwa mpaka unachoka. Na mimi nawaambia nitukane, mimi napenda kutukanwa. Kusanya cha matusi wenzio 10 nitukaneni. Wenzio wamelisi mifugo, wamelisi matusi. Songa mbele, maisha yanaendelea. Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Maisha yanasonga mbele. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Hakuna charusu, hakuna ndumu. Wee! Yes.
Mpaka sasa una vijana wangapi na umewakusanya?
Huku Dodoma kuna ambao wanawakusanya marafiki zangu kama hapa wako karibu 40, lakini wako wengi. Peke yangu siwezi, au peke yake mwalimu hawezi, au peke yake dada huyu nani hawezi. Unahitaji watu wengi tuwatie moyo. Lakini pia Dar es Salaam ninao wengi, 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 wengi. Nilikuwa nao nimewapandisha Diamond Jubilee kutoka Bagamoyo, nikawabeba Morogoro, nikawabeba Dar es Salaam, nikawapandisha Diamond Jubilee. Kila siku nyumbani napokea vijana, kila siku nawapeleka Sober House kwenye methadone na wengine nakomaa nao. Programu ya siku 42. Kwa Mungu inawezekana, hakuna changada wala ndumu, hakuna rosto wala nini, kwa Mungu inawezekana. Yote yanawezekana. Wee! Wee! Zipo sababu nyingi. Wakati mwingine tunawasukumia vijana bila kujiangalia sisi wenyewe. Pia mmomonyoko wa maadili. Vijana hawezi kupata dawa za kulevya mbinguni. Zipo mikononi mwa watu. Zipo mikononi mwa watu wazima ambao maadili yao yamemomonyoka. Hawa vijana kwenye umri wao mabadiliko wanajaribu kila kitu kwenye maisha. Wanaingia kwenye mikumbo na marafiki wakati mwingine. Lakini pia ile mabadiliko ya mwili wanawasukuma kwenye jambo lolote. Badala ya kuangalia vijana, mara nyingi sisi watu wazima tunakwepa lawama. Tunauza bange na unga, sio vijana. Sisi ndio tunauza. Mmomonyoko upo kwa watu wazima na jamii imeharibika. Kwa hiyo vijana wakati mwingine wanapita kwenye changamoto nyingi za ujana. Lakini pia malezi. Kuna malezi ya aina nne pengine. Malezi telekezi, malezi wajibu, malezi ya kiumra, malezi huru. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa malezi huru, wanakuwa na malezi ya kiimra ya ukali na fimbo na ukorofi, watoto wanakimbia nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine tatizo kubwa lipo kwa jamii na wazazi na malezi iliyoharibika jamii. Hawa vijana ingewezekana ukaa nao pamoja kwa mazungumzo, wazazi wangesema nao, wangeelewa.
Hawa ni waelewa. Wakati mwingine wanaingia huko kwa ajili pia ya ujana, wanajaribu kila kitu, wanaonja kila kitu, lakini makundi pia. Yale mabadiliko ya mwili, wakati miaka ya nyuma anakaa nyumbani anapatiwa mke, leo anaenda boarding. Kwa hiyo wanaenda wote ambao wana maswali kwenye maisha, wanapitia kwenye changamoto nyingi. Lakini tatizo kubwa ni mmomonyoko wa maadili ya jamii. Mtu mmoja anauza bangi, kitongoji cha watu 500 tunamwangalia tu. Mtu mmoja anauza unga, kitongoji cha watu 500 tunamwangalia. Anaharibu watoto wetu. Unaenda kanisani kuombea wachawi, kumbe mchawi ndio yule tunamuona pale. Tungesema naye na vyombo vya habari vingemuona angekimbia. Hiyo inawezekana, nguvu ya umma inawezekana kubadilisha jambo. Kwa hiyo jamii inaona kwamba mtoto wa mwingine sio wa kwake, haimuhusu. Wakati mwingine wanaingia kwenye changamoto hizi, wanacheza na watoto wetu, wanaishi na watoto wetu, pia wanawaambukiza watoto wetu. Lakini jamii tungerudi pamoja tukaona mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Hakuna mtu anayeharibu watoto wetu, tunamwangalia. Hapo wote tungefanikiwa. Tungesema na watoto wachache wangeingia huko, lakini wengi wangepona. Mbona tunasema nao nao wanapona? Inawezekana kwa kuzungumza nao. Mimi nina mambo kama manne matano. Jambo la kwanza, mimi ni mzazi, hawa ni watoto wetu. Watoto wetu hawaishi mbinguni, wanacheza na hawa. Tukiwaacha hawa wataharibu watoto wetu, tunajidanganya ujue. Hawa hawa ndio wanaishi nao. Hawa hawa ndio wako kwenye jamii. Jambo la pili, mimi mchungaji. Mchungaji ni wa watu wote ujue. Yesu anasema njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hawa wana mizigo, wanapita kwenye changamoto hizi. Mchungaji wa watu wote. Jambo la tatu, hawa wanayo thamani. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Thamani yake kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Bado wanayo thamani. Kwa hiyo lazima tuwaite. Lakini jambo la nne, mimi nimeumbwa kwa ajili ya wengine, sijaumbwa kwa ajili yangu. Anaandika Paulo kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye kujipendeza mwenyewe. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya mwingine. Yeyote namuona mbele yangu, mimi ni mlinzi kwa ajili yake. Nimlinde, nipo kwa ajili ya wengine. Uwezo wote nilionao upo kwa ajili ya wengine. Lakini la mwisho, tukiwaacha hawa hatupo salama, watarudi kwetu. Unasikia Panya Road, Nyau Road, si Bundi Road, wanarudi kwetu wanatupiga mapanga. Wale wana maumivu, wana uchungu. Furaha yao kutupiga mapanga, kutuvamia. Tukiwaacha hawa hatupo salama, tusijidanganye. Ikiongezeka kundi kubwa la walangada na ndumu, tumeisha. Ukitembea na wallet yako imechukuliwa, unapiga kelele. Tumewaacha, hatuwajali, tumeona haituhusu. Kwa hiyo ili tuzuie hilo, tuseme nao. Wakipona hawa, mambo yote yamekwenda sawa. Ana hawezi kuacha kuingia huko kama hatutoe elimu. Tutoe elimu kuanzia ngazi ya familia, mashuleni, makanisani, tutoe elimu, tuzungumze na vijana wetu kama jamii, kuanzia nyumba za ibada, nyumbani, wazazi wasiachane, waishi pamoja, walee watoto wao. Lakini pia jamii ikatae mtu anayeharibu watoto wetu. Tumkatae nguvu ya umma, tukatae anayeuza bangi, tumkatae anayeuza unga, tumkatae. Unasema serikali haipati mimba, serikali haina matiti, sio ndio wanapata ujauzito. Sisi ndio wazazi wetu wana matiti, serikali ina mtoto. Sisi tupambane kwanza, sisi serikali tusaidie. Hata mwizi akikuibia wallet upige kelele, unataka polisi akupigie kelele, wallet itaondoka. Piga kelele kwanza, polisi ndio akufuatilie. Kwa lazima tupaze sauti, tukatae dawa za kulevya, tukatae kila jambo baya, tukatae. Jamii ikatae kwa nguvu zote. Ukiwachoma moto hao haisaidii kitu. Ukiwapeleka jela wanazoea mchongomano, wanakuwa watu wa kijela jela, wakirudi wembe ule ule. Jamii yamke iseme kwa nguvu zote, ikatae dawa za kulevya kwa nguvu. Ikipaza sauti, serikali itasikia, jamii itasikia, taifa litasikia. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Inawezekana. We! Yes.